Gamondi, msiogope, nina faili la CR Belouizdad. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi ataingia kuwavaa CR Belouizdad ya Algeria akiwa na mbinu zote za kupata matokeo mazuri. Timu hizo zitavaana katika mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika watakaocheza Novemba 24 mwaka huu huko ugenini Algeria. Yanga ipo kambini tangu alipocheza mchezo wa Kariakoo Derby waliocheza dhidi ya Simba waliofungwa bao 5-1 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Gamondi amesema kuwa anafahamu ubora na udhaifu ambao wanao wapinzani, hivyo hana hofu katika mchezo huo ambao anaamini utaongezeka ugumu kutokana na kuwepo ugenini. Gamondi amesema kuwa anakwenda kukutana na timu ambayo aliwahi kuifundisha mnamo mwaka 2010 hadi 2011, hivyo atawapa mbinu nzuri zitakazowapa matokeo mazuri ya ugenini. Ameongeza kuwa anajivunia ubora wa wachezaji wake alionao ambao anaamini watapambana na kuthibitisha ubora wao katika michuano hii mikubwa Afrika ambayo inashirikisha klabu kubwa. Na nukuu maneno yake, "Ninawaheshimu wapinzani wetu USM Alger. Ni timu inayocheza soka safi na la kuvutia ambalo na sisi tunalianza, hali inayonipa matumaini makubwa ya kupata matokeo mazuri. Tayari nimezungumza na wachezaji wangu na kuambia kuwa tunatakiwa kuendeleza furaha kwa mashabiki wetu kwa ushindi na soka safi la kuvutia baada ya katika ligi kuwafurahisha. Uzuri ni kwamba ninakwenda kukutana na timu ambayo niliwahi kuifundisha miaka kadhaa iliyopita. Nilianza kuwafuatilia kwa karibu tangu draw ilipochezeshwa ya makundi, nimewaona jinsi wanavyocheza ili kuhakikisha tunapata mbinu ya kukabiliana nao, amesema Gamondi. ASEC Mimosas watuma salamu Simba. Kocha mkuu wa ASEC Mimosas Julien Chevalier amesema kuwa anaamini wanaweza kupata matokeo mbele ya Simba kutokana na kuwafahamu vyema aina ya mchezo wao. Kocha huyo alikutana na Simba katika mchezo wa kombe la shirikisho msimu mwaka 2021-22 ambapo waligawana matokeo, Simba wakishinda nyumbani na ASEC wakishinda nyumbani kwao. Kocha huyo amesema hivi na nukuu, "Simba tunawafahamu vyema aina yao ya mpira, hivyo ni rahisi kupata matokeo kwa timu ambayo unaifahamu wanacheza aina gani ya mpira na mifumo yao. Hiyo ni faida kubwa sana kwa upande wetu na tutahakikisha kuwa tunatumia mbinu zetu kupata matokeo. Sio mara ya kwanza kukutana na Simba na mara zote kumekuwa na mchezo mzuri, naamini hata sasa tutapata mechi nzuri. Tutacheza ugenini na naamini hata ugenini tutaweza kupata matokeo mazuri. Malengo yetu ni kwenda katika hatua ambayo inayofuata baada ya hii ambayo tupo kwa sasa, amesema Julien. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ilipo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.